Yo, what's up? Asubuhi ya leo tumeamka na taarifa ambayo si njema kabisa, ambayo ni taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Augustino Mahiga. Kutokea Ikulu, taarifa inasomwa hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anasikitika kutangaza kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga mbunge, kilichotokea leo alfajiri tarehe 1 Mei mwaka 2020 jijini Dodoma. Mheshimiwa Balozi Mahiga ameugua ghafla akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma na amefikishwa hospitali akiwa tayari ameshafariki dunia. Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ametoa salamu za pole kwa familia ya marehemu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yusto Ndugai, wabunge, wafanyakazi wa Wizara ya Katiba na Sheria na wananchi wa mkoa wa Iringa kwa kuondokewa na mpendwa wao, na amesema anaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mheshimiwa Rais Magufuli amemuelezea marehemu Balozi Mahiga kuwa alikuwa mchapakazi, mwadilifu, mzalendo na mwanadiplomasia mahiri aliyewakilisha na kuipigania Tanzania katika nyanja ya kimataifa kwa miaka mingi. Alafu akasema pamoja na umri wake mkubwa na uzoefu wa kushika madaraka katika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, marehemu Balozi Mahiga alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa kila jukumu nililomtuma, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli. Amemwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe roho yake mahali pema peponi, amina. Alafu barua hii imesainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chato tarehe 1 Mei 2020. Hiyo ndio taarifa ambayo imetoka mapema hii leo kufuatia msiba wa balozi au ambaye alikuwa ni waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria na si mwingine ni Balozi Mahiga. Sasa baada ya kifo hichi kuwa kimetokea, kimeweza kuzua taharuki nyingi kutokana kwamba bunge limeweza kuwapoteza karibia watu wawili mfululizo, ambapo siku ya juzi tulipokea taarifa ambayo inadai kumpoteza mbunge wa Sumve. Lakini vivyo hivyo baada ya taarifa hiyo kuwa imetoka, kuna taarifa nyingine ambayo imetoka baada ya mbunge huyu kuwa amepoteza maisha, na juzi tuliona mbunge mwingine anapoteza maisha. Sasa kuna vitu ambavyo vimetajwa au vimeongelewa na mwenyekiti wa Chadema, si mwingine ni Freeman Mbowe, kufuatia hofu alionayo juu ya wabunge wa Chadema. Sasa kuna taarifa ambayo imetoka nyingine kutoka kwa chanzo hiki cha kuaminika, inadai hivi: mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ametoa maelekezo kwa wabunge wote wa chama chake kwamba wasihudhurie tena mikutano ya bunge na wajiweke karantini kwa siku 14 pamoja na kutofika majimboni kwao kwa sasa hadi pale watakapothibitika hawana maambukizi. Taarifa hiyo ameitoa leo Mei 1, 2020 wakati alipotoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Augustine Mahiga, na kuomba wabunge wa vyama vingine kutafakari kama ni sahihi kwa sasa kuendelea na vikao vya bunge. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na mtu mzima Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufuatia hii hofu iliyopo juu ya kuambukizwa virusi vya COVID-19, na amewazuia wananchi wake wasiweze kuhudhuria vikao vya bunge. Lakini alikadhalika vile vile kuna taarifa ambayo ilitrendi kwa siku ya jana ikiwahusu wabunge hawa. Kuna hii picha ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimuonesha Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa ana dance, yani ilikuwa ni TBT fulani, ni picha ambayo imeweza kuamsha hisia, lakini kikubwa ni pale ambapo watu wengi wanazidi kumlilia Augustino Mahiga, lakini si Augustino Mahiga tu, kwa watu ambao ni maarufu na wakubwa ambao walikuwa wakilitumikia taifa kwa moyo mmoja, ambao wamefariki tayari au ambao wamefariki hivi siku za hivi karibuni. Tunakumbuka na Mheshimiwa Augustino Mahiga ambaye, Agustino Ramadhani ambaye alikuwa ni jaji mkuu mstaafu, vile vile alikuwa ni mwanajeshi, lakini alikuwa vile vile ni mchungaji wa kanisa la Anglikana. Na yeye amepoteza maisha siku mbili tatu zilizopita. Kwa hiyo Tanzania inalia kuwapoteza watu muhimu katika misiba tofauti tofauti ambayo imeweza kutokea this time around, lakini kikubwa ni pale ambapo licha ya kwamba tunawapoteza watu wetu katika majanga tofauti tofauti, magonjwa yapo mengi, sio tu ugonjwa la corona. Magonjwa bado yapo, sio kwamba corona imeondoa magonjwa mengine. Kuna pressure, kuna kisukari, kuna heart attack. Kwa hiyo kuna vitu vingi, sio kwamba kila anayefariki this time around anakuwa na corona, na tuwe makini na kuzusha taarifa ambazo zitakuwa hazijakaa kiusahihi kabisa, kutokana kwamba This time around vyombo vingi vinazusha taarifa ambazo si rasmi, kutokana kwamba msemaji mkuu wa serikali siku ya leo vile vile ameilalamikia chombo cha Kenya ambacho kinafahamika kama NTV baada ya kuwa wameizushia Tanzania kwamba Tanzania siku ya jana imeweza kupata vifo 50 Dar es Salaam kutokana na ugonjwa wa corona, kitu ambacho wameweza kukikanusha. Kwa hiyo tusije tukawa kama NTV Kenya, tuwe na taarifa ambazo zitakuwa zina uhakika ndani yake kufuatilia janga la corona, na kila mtu azidi kutake measures, azidi kuchukua zile njia ambazo tumekuwa tukielekezwa na wataalamu kutoka Wizara ya Afya chini ya mtu mzima Ummy Mwalimu au waziri mwenye dhamana ambaye ni Ummy Mwalimu. Na taarifa kama walivyodai kwamba taarifa zote ambazo zinahusu hali ya corona hapa Tanzania zitakuwa zikitolewa naye Ummy Mwalimu. Mimi nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utaweza kunidondoshia maoni yako kwenye comment section mwishoni mwa video hii, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma.